Na ubaya wa mambo haya, japokuwa tunayafanya, lakini yana ubaya sana, kwa sababu wanasema kwamba sehemu ambayo unatakiwa kuijaza, usipoijaza anaweza akatokea mtu mwingine akaijaza. Ukiwa una uzito wa kuwasiliana na mumeo, usishangae akatokea mtu mwingine akaichukua nafasi ya kuwasiliana na mumeo, na kinyume chake. Kwa hiyo ili hii nafasi wasije watu waovu hizi nafasi wakazijaza, sisi wenyewe lazima tuchukue nafasi yetu. Kuna siku moja niliwahi kuulizwa maswali ambayo yalikuwa yana ndani kuna ugomvi, lakini ukiangalia sababu ya ugomvi ni kwamba mume anataka aambiwe kila jambo na mkewe, kwamba sasa hivi niko hapa, sasa hivi niko hapa, sasa hivi niko hapa, sasa hivi niko hapa. Wakati mwingine ikizidi nayo inakuwa kero, lakini ni jambo likifanyika katika level inayokubalika ni jambo la msingi sana katika maisha yetu ya ndoa, kwamba unamwambia mkeo kwamba mimi sasa hivi nimetoka hapa naenda hapa, sasa hivi niko hapa, baadaye nitakuwa sehemu fulani, na mke hali kadhalika. Yaani mnakuwa mko mbalimbali, lakini kama mko pamoja kila wakati, mtu mmoja ana taarifa za mwenzake kwamba huyu yuko hapa, huyu yuko hapa, huyu anafanya hiki. Hata zile tuhuma na nini, tuhuma zile za watu wanazotuhumiana pia zitakaa mbali, ikiwa mtu anajua kabisa kwamba mwenzangu sasa hivi yuko sehemu fulani anafanya jambo fulani. Kwa hiyo mawasiliano haya jamani, mawasiliano, na hasa hizi simu zilizoingia. Hii simu hii inaitwa simu ya mkononi. Kawaida yake hii inataka ikae mkononi kila wakati. Ni ngumu sana hii simu kuwa mfukoni au kuwa kwenye begi la mwanamke. Japokuwa wanawake wakiwa majumbani inaweza ikawa chumbani, yeye mwenyewe akawa jikoni, lakini akiwa nje ya nyumbani kwake anatamani kila wakati iwe mkononi. Sasa wewe usipotuma message, itatumwa message na mtu mwingine. Kwa hiyo mumeo atashughulika na message. Kama wewe hutumi, shauri yako. Sasa kuulizana, mawasiliano ni muhimu sana katika maisha yetu ya ndoa, na hiki ni moja katika vitu ambavyo vitazifanya ndoa zetu ziweze kufaulu na kufanikiwa. Katika vitu ambavyo vinajenga maisha mazuri ndani ya ndoa zetu ni kufanya vitu kuwa vipya kila siku nyumbani. Si kila siku kwa maana ya kila siku, lakini kila baada ya muda nyumbani kunatakiwa kutokee mabadiliko. Isiwe maisha yetu yana mstari mmoja tu umenyooka hivi. Maisha namna hii yanachosha. Na haya yako pande zote mbili, kwa mume na kwa mke. Lakini mke ana nafasi kubwa sana kwa vitu vya ndani ya nyumba. Kuna ndoa tokea watu wameoana, walivyoingia ndani ya nyumba yao, kitanda kilipowekwa ndio hapo hapo mpaka leo kina miaka 10. Hakijawahi kubadilishwa hata siku moja. Hivyo vitu vinachosha. Kabati lilipowekwa ndio hapo hapo, ndio hapo hapo. Sijui kuna kitu gani kiliwekwa hapo, ndio hapo hapo. Lazima mume akienda kazini, akirudi ajihisi kama vile kapotea chumba. Kuna mabadiliko. Vinaonekana kama vitu vidogo vidogo, yani havina umuhimu sana, lakini vina umuhimu sana. Kwa sababu gani? Kuna wanasema inaleta tajaddud, ina renew fikra ya wanandoa, kuona kwamba amekutana na kitu kipya, kama vile kuna jambo limeanza upya. Lakini kila siku ni ile ile, kila siku ni vile vile. Shuka pengine kuna shuka mbili ni hizo hizo, mume asipokuta hii atakuta hii, asipokuta hii atakuta hii. Japokuwa hiyo inaamini Kigoma hiyo inakuwa haipo, kwa sababu shuka zinatoka huko. Lakini hivi vitu vya mabadiliko mabadiliko ni vitu muhimu sana.
Na pia mabadiliko katika masuala mazima ya maisha. Sio kila siku mume anakwenda kazini na kurudi nyumbani anakaa na mke wake, akirudi kazini anakaa na mke wake. Hakuna kwamba siku hii labda tutoke, labda pengine leo watoto waache wale hapa, sisi tuenze tukale hotelini, au leo tuondoke na watoto wetu tukale hotelini. Mabadiliko ya kila mara yanaleta uchangamfu ndani ya ndoa. Inafikia wakati mpaka mke anamisi au mume anamisi kwamba mbona siku nyingi hatujatoka, mbona siku nyingi hatujafanya hivi. Mnakumbushiana, mnafanya, mnaleta upya ndani ya ndoa yenu. Lakini kila siku hali ni hiyo hiyo, hali ni hiyo hiyo, hali ni hiyo hiyo, inachosha. Kuna baadhi ya kina mama na baadhi ya kina baba, akiwepo nyumbani ana nguo yake maalum ni hiyo hiyo. Yaani akiwa yuko nyumbani nguo yake ndio hiyo. Mume kila akija, yani akija akikuta nguo tofauti atahisi siye mkewe, mpaka amwangalie vizuri. Hili nalo ni katika mambo ambayo vile vile yanachosha. Halafu katika mambo ya mabadiliko haya ndani ya nyumba, hebu siku nyingine watoto walazwe mapema, mume apokelewe katika hali ambayo sio ile ya siku zote ya kawaida. Kila siku ukimpokea mumeo umevaa hijabu, kila siku nyumbani hijabu ya nini? Hasa kama ni watoto wenu mmewazaa nyinyi, kwa nini hijabu? Labda kama kuna mfanyakazi mwanamme ndio utasema kwamba unavaa hijabu kwa sababu kuna mtu ambaye ni ajnabi, lakini ni watoto wako, pengine ni mdogo wako mnamlea hapo nyumbani, hijabu ya nini? Unampokea mume na hijabu ya nini? Mume huko ameona vibukta, ameona vijinzi vya kubana mili, ameona vitu gani, kavurugwa, anakuja nyumbani anakutana na hijabu. Lazima kuwe na mabadiliko. Mara leo kapokelewa na dera, mara kesho kapokelewa. Kwani ukivaa suruali nyumbani kwako tatizo nini? Nyumbani. Kwani vile vidude unavyovaa wale wasichana kule wakatembea, wewe huwezi kuvaa nyumbani kwako? Unampokea mumeo umevaa kijimu kimefika hapa. Tatizo ni nini? Watoto ushawafungia ndani huko, unampokea mumeo kwa mabadiliko. Kuna mtu mmoja nimesikia anazungumza, japokuwa ametumia neno baya, lakini ukiangalia maana yake aliyokusudia ni sahihi. Anasema mwanamke kwa mumewe anatakiwa awe kama changudoa. Hii si unaona machangudoa wanavyojibiringisha biringisha huko, mtu kavaa kidule kiko hapa, mara geuka mara fanyaje. Wewe kumfanyia mume wako tatizo ni nini? Kwani vidude si vinauzwa dukani? Wewe nenda kakinunue naye. Mume akija akiingia nyumbani akakuta umevaa kibukta kile kiko hapa, alafu unazunguka zunguka, tatizo ni nini? Ni haramu? Au kuna fatwa kwamba ni haramu hivi vitu? Wewe uko na mumeo. Kama watu walikuwa wanaoga kwenye beseni moja wanamwagiana maji, maana walikuwa wameoga, walikuwa wamevaa nguo wale. Mtume na mkewe walikuwa wamevaa nguo. Sasa wewe unashindwaje kumwandalia mumeo chakula huku umevaa nguo za hovyo hovyo? Kuna zile nguo zimechanika chanika, yani vinyuzi nyuzi. Tatizo ni nini? Maisha ndani ya nyumba lazima yawe mapya kila siku. Kila siku kuwe kuna mabadiliko ili ndoa zipate uhai. Katika mambo muhimu sana ni kuaminiana. Kuaminiana mume na mke. Hili nalo ni jambo jingine ambalo likikosekana ndani ya ndoa zetu, maisha hayawi mazuri, na lina hatari sana ili kuvunja ndoa mapema sana. Ikiwa kila siku nyinyi ni watu wa kutuhumiana, nyumba hiyo haitakalika. Simu hizi tumesema simu ni muhimu kwa kutengeneza maisha ya ndoa, lakini pia simu zinachangia sana sasa hivi kuharibu maisha ya ndoa. Mume akisikia message imeingia kwa mke wake tu, anataka lazima aione hiyo message inatoka wapi, na kinyume chake.
Muamini mumeo, muamini mkeo. Acha kufuatilia fuatilia simu ya mumeo, acha kufuatilia fuatilia simu ya mkeo. Amini kwamba wewe mke umemuoa, maana yake ni mtu ulimwamini kabla hujamuoa, ndio maana ukamuoa. Wewe ulipofuatwa na huyu mume kutaka kukuoa ukakubali, maana yake umemwamini kabla haja kuoa. Hebu endeleza ile imani kwake. Kama kuna jambo baya litakuja kuonekana. Mambo mabaya huwa hayajifichi, na yakijificha hayakai muda mrefu. Mpe mwenzako nafasi aishi kwa uhuru, muonyeshe kwamba unamuamini. Mume amechelewa kuja nyumbani, isiwe jambo la kwanza ni tuhuma. Jambo la kwanza iwe ni hofu, kwa nini mume wangu umechelewa? Umepata jambo lolote baya? Sio ehe, umechelewa, unatoka wapi leo? Umepita wapi? Yaani tayari hisia kwamba kuna sehemu kapita huyu. Watu waaminiane. Na ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu ya watu kutoaminiana. Kwa sababu umeanza kumshuku kwenye meseji, utamshuku kwenye kingine, utamshuku kwenye kingine. Mwisho wa siku nafsi yako yote imejaa shaka kwa mumeo, imejaa shaka kwa mkeo. Mtu yoyote katika maisha ya aina yoyote, achilia mbali maisha ya ndoa, maisha yoyote, ukimdhania vibaya mtu huwezi kumpenda hata siku moja. Hata siku moja huwezi kumpenda mtu unamdhania vibaya, kwa sababu kila akitokea tu zile fikra zako mbaya zinakuja. Pengine huyu anatoka kwa hawara huyu, pengine huyu anatoka si wapi, pengine mapenzi yao yatakujaje? Kuaminiana ni kitu muhimu sana kwenye ndoa zetu. Maisha ya ndoa kupewa umuhimu mkubwa sana katika maisha yetu, yale mambo yanayohusiana na ndoa yetu kuyapa umuhimu mkubwa kuliko mambo mengine. Mambo yako mengi. Akina mama mna vikoba vya kusaidiana, mna vikundi vyenu, mna nini, mna mambo mengi. Na akina baba nao vile vile wana vitu vyao. Haya mambo yakisha gongana, yale ya nje na yale ya ndoa, ya ndoa lazima yapewe umuhimu. Kwa mfano, mume anaweza akarudi nyumbani akakuta umekaa kikao na wenzako wa kikundi chako. Isiwe sasa mkutano wa kikundi ni muhimu kuliko mumeo. Mume amekuja, amesalimia, ameingia ndani, anakaa mpaka dakika 45, kama anaangalia mpira mpaka inafika half time, mke hajaja kumuuliza mumewe ehe, habari za kazini wala nini. Yuko kwenye mkutano wa kikundi. Hili ni jambo ambalo linavunja ile, inakatakata ile mizizi ya mapenzi katika ndoa zetu. Na wanasema judhurul mahabba taqta'uha al-isaa, mizizi ya mapenzi inakatwa na maudhi. Hili jambo kwa vyovyote vile mumeo atakasirika, hasa itokee mume kaja ana jambo anataka kukuambia, pengine ameshindwa kukuita yeye, umemuona anaingia, amesalimia, ana matarajio kwamba mke wangu ameniona nimerudi atakuja. Wewe unaendelea na kikao cha kujadili nani hajarudisha, nani anadaiwa, nani ana hivi. Mume anakaa nusu saa nzima, mke hajaja. Mwisho unaweza kukuta mume anavaa viatu anatoka. Ukimuuliza vipi, narudi naenda hapo kwa wenzangu kidogo, anarudi saa 6 usiku. Utaanza watoka wapi? Watoka wapi vipi? Yeye mtu kaja kakaa nusu saa nzima nyumbani, wewe hata hujasuka. Kwa hiyo maisha yetu, vitu vyetu vya kindoa tuvipe umuhimu mkubwa kuliko vitu vingine. Nenda kamtafadhalishe mumeo kwamba mume wangu samahani, vipi habari za kazini, habari za nini, una mambo yale ya msingi, mwambie basi acha nimalize kikao au kuna jambo. Mumeo atakwambia. Na hii si nazungumzia mume kwa sababu niko na kina mama hapa, lakini vile vile na kinyume chake. Kuna tabia inaonekana kwamba wanawake sio watu wa kupewa hiyo ihtimamu, kwa sababu tunasema ni mke nimemuoa. Yaani Mume amekaa nje na wenzake wanacheza bao, mke anakuja hata kama sio anatoka hospitali, sio anatoka wapi, mke ataingia humo ndani atakaa mpaka mume hata kwenda kumuuliza mke wake, mke wangu vipi, ulikotoka nini? Inaonekana kwamba utaonekana wewe bwege, mume bwege yani. Kwa hiyo wanaume, mtu anaweza akakaa tu siku pengine hata akaondoka barazani akaenda zake sehemu nyingine akarudi baadaye. Hii nao vile vile inaudhi, kwa sababu mwanamke naye vile vile anatamani apate ile ihtimamu, apewe yani apate ile kujaliwa na mumewe, aone kwamba mume wangu amenijali. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanatakiwa tubadilishane, huyu amfanyie huyu na huyu amfanyie huyu, sio ya upande mmoja. Kipengele kingine, kuyaacha makosa madogo madogo. Wanasema la tahtamu bisaghairi al-umur, usihangaike na mambo madogo madogo. Nafikiri katika mazungumzo yetu kule nyuma tumekigusia kipengele hiki. Usihangaishwe na mambo madogo. Kuna mambo mengine ndani ya ndoa ni madogo madogo, unaweza ukayafuatilia ukaharibu ndoa yako, alafu ukitoka ukajuta. Na ndio maana mara nyingi ndoa zinazovunjika kwenye jamii yetu, baada ya siku mbili tatu tu watu wanaanza kutafutana, watu wanaanza kutafuta fatwa, mashehe wanapata tabu kwa kutafuta fatwa hizo za nini, sijui mimi nimeachwa na mume wangu, wala sijui ilikuwaje, sijui kwa nini uliachwa. Ni haya mambo madogo madogo. Yaani watu mnapendana lakini hamsameheani vitu vidogo vidogo, mpaka inafikia hatua ndoa inavunjika. Baada ya siku mbili tatu, kila mmoja kaikumbuka ndoa, kila mmoja anataka kurudi kwenye ndoa, na pengine wakati huo talaka zimeisha. Utaanza aliniacha kwa na hasira kweli. Kwa amesikia eti mtu akiacha kama ana hasira talaka haiswihi. Kwa hiyo mambo madogo madogo tuyaache yapite, lakini vile vile kuzikubali aibu za mwenzako, kuzikubali kasoro za mwenzako kama tulivyoeleza huko nyuma. Katika vitu ambavyo namalizia ili nitoe nafasi ya michango yenu, katika mambo mabaya ambayo yanapelekea ndoa kuharibika ni uchawi. Uchawi unaharibu sana ndoa zetu. Mwenyezi Mungu ameshasema wala yuflihu sahiru haithu ata, mchawi hawezi kufaulu vyovyote vile atakavyokuja. Mchawi hawezi kufaulu. Ndoa zetu zimevamiwa na uchawi na wachawi. Kuna kitu kwenye sheria kinaitwa atiwala. Tiwala ni uchawi wa kimapenzi ambao unafanyika sana. Kuna watu wanajifanya mashehe, wanawaandikia andikia sijui matalasimu na nini. Huu ni uchawi. Ndoa ikishavamiwa na uchawi, ndoa hiyo haiwezi kudumu. Kwanza, uchawi ni ushirikina. Mwanamke wa Kiislamu unakubalije kufanya ushirikina? Unakubalije kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye ndoa yako? Uchawi halisi wa ndoa ni hivi vipengele tulivyovizungumza huko nyuma. Lakini haya mambo ya kwenda kwa waganga na tunapelekana kwa waganga, tunaenda tu kumshirikisha Mwenyezi Mungu na tutakufa tukiwa washirikina. Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo. Tutakwenda kuingia motoni bila sababu. Wakati kulikuwa na vidude vidogo vidogo tu vifanye utengeneze ndoa yako, hakuna sababu kwenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Sasa hivi katika watu ambao kwenye jamii zetu, katika watu ambao wana maisha mazuri ni wachawi, kwa sababu hatukauki kwao. Utaagizwa kuku, utaagizwa nazi, utaagizwa vitu gani, utaagizwa shati la mumeo, utaagizwa sijui nini. Watu wanarogana ndani ya ndoa. Mume aenda kumroga mke, mke aenda kumroga mume. Nyinyi mwatafuta kitu gani? Yaani mwatafuta kukaa milele kwenye ndoa yenu, mkae mpaka mfe? Ni kufanya tu haya mambo, mwenda kufanya shirki ya nini? Alafu marafiki hawa, hasa wanawake, atakwambia mimi mwenzio wa kwangu nimemtengeneza sasa hivi hakohoi. Kwa hiyo nawe unachukuliwa unapelekwa ukamtengeneze wa kwako. Ni ushirikina tu.
Ni jambo baya sana sana sana. Yaani wewe unaswali alafu unaenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika mambo ambayo watu wanatakiwa kujiepusha nayo katika ndoa zetu ni ushirikina. Tujiepushe na ushirikina. Katika vitu ambavyo vinaweka msingi mbovu kwenye ndoa ni mafundisho yasiyokuwa sahihi wanaopewa wadogo zetu, dada zetu wanapotaka kuingia kwenye ndoa. Hivi navyo ni moja katika vitu vinavyoanzisha ile cheche ya uharibifu ndani ya ndoa. Na haya mafundisho sasa hivi yamejaa. Kuna yale ambayo ni maalum, wanaitwa watu, binti akitaka kuolewa wanaitiwa watu wakuja kumfundisha. Kuna yale ambayo yamezagaa huko kwenye mitandao, wasichana wetu wanayaangalia, ni ufisadi mtupu unaofundishwa. Sasa mtu anataka kuingia kwenye ndoa, unampa ufisadi, huyu anaenda kutengeneza kitu gani ndani ya ndoa yake? Binti anafundishwa, anaambiwa usikubali kufanywa mjinga, wewe hukuokotwa, wewe una wazazi wako, akikufanya sijui vipi na wewe mfanye vipi. Huyu ndio unamtengenezaje? Huyu akifika ataenda kufanya kitu gani? Huu ni msingi mbovu tunauweka katika ndoa. Na ndio maana ndoa kila siku binti akiolewa, akifikiri kama hivyo nasema, akimaliza miaka miwili hajarudi kwao, wazazi wanafaa kushukuru. Lakini wazazi wenyewe ndio wanayataka. Watu wachafu kwenye jamii ndio wafundishaji wa mabinti zetu kwenye ndoa. Yaani wanatafutwa, wanajulikana kabisa, watu fulani wachafu wachafu, hawa ndio wanaenda kuchukuliwa. Mwanamke fulani huyu akimfundisha binti yako utafurahi mwenyewe, ndio wanaenda kuchukuliwa kuja kufundishwa mabinti zetu. Wanakuja kufundishwa nini? Nimsikia shekhe mmoja akawa anazungumza, anasema kwamba japokuwa maneno yake hawezi kuchukuliwa kwa 100% kwa sababu ndoa zinavunjika kwa mambo mengi. Kia anasema wewe unaenda kumchukua kungwi ambaye yeye mwenyewe ndoa yake imemshinda. Sio imemshinda kwa mume kwa mdhulumu, yeye mwenyewe ndio kaiharibu, ameshindwa kuishi kwenye ndoa. Alafu yeye ndio anakuja kumfanya anamfundisha mwanao. Sasa unamfundisha mwanao akaachwe au anamfundisha mwanao akakae kwenye ndoa? Sasa cha msingi mabinti lazima wafundishwe wanakwenda kuishi vipi kwenye ndoa, lakini mafundisho gani? Mafundisho lazima yawe yana msingi wa dini yetu. Tunachukua mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale yaliyopokelewa kutoka kwa wake zake na maswahaba wake, tunaitumia hiyo misingi kuwafundisha watoto wetu, na yale mengine ya watu wazima, uzoefu wa maisha yao kwenye ndoa, kuwapa watoto wao uzoefu. Mume anatakiwa kufanywaje na kufanywaje, haya mambo ya kawaida. Lakini sio watu wachafu ndio wafundishe nini mabinti zetu. Tunatengeneza mmea mbaya. Binti anakwenda tayari ameshakuwa na kiburi juu ya mumewe kwamba huyu haniambii lolote. Mabinti wenyewe ndio hawa mabinti wa miaka hii, kwenye mitandao wanapita wanaona vitu vya ovyo ovyo. Sasa alafu huyu unakuja kumuongezea tena, anataka kuolewa, unampa tena mafundisho ya ovyo. Maana yake wewe unabomoa. Kesho binti amerudi nyumbani, unaanza kulalamika wanaume wa siku hizi hawana maana. Kumbe hapana, ni msingi mbovu umejengwa. Katika mambo ambayo yanasababisha ndoa zetu vile vile zinakuwa na misingi mibaya ni maasi ya mengi yanayofanywa kwenye ndoa, kwenye harusi. Maasi yanayofanywa kwenye harusi. Wanawake wa Kiislamu wanajitahidi sana kwenda na wakati unavyokwenda, na kuna harakati za kujaribu kuyasilimisha yale yanayofanywa, lakini harakati zenyewe bado hazijakuwa strong. Kwa hiyo tunachukua vitu tunashindwa kuvitengeneza vikawa kweli vya Kiislamu, inakuwa viko nusu nusu, yale maovu yapo, alafu tunaingiza na mambo yetu ya Kiislamu.
Kina mama lazima muwe makini. Kama kuna jambo limeingia, mmeliona kwamba ni jambo lina msingi wa maana, lakini halifanyiki Kiislamu, mkiamua kulitengeneza, litengenezeni kisawasawa, liwe la Kiislamu kweli. Kuna jambo maarufu la kitchen party. Ndio huko kuna kuletwa hao akina fulani hao. Akina mama wa Kiislamu kwa sababu ya kutaka kuwapa mabinti zao yale yanayotakiwa kupewa kwenye ndoa, wamebadilisha, haitwi tena kitchen party, kuna kitchen nini sijui, kuna kitchen mada, sijui kuna kitchen dufu, sijui kuna kitchen nini, majina mazuri ya Kiislamu, lakini yanayofanyika kweli ni ya Kiislamu? Ni kweli tumeyarekebisha yale maovu yanayofanyika kwenye kitchen party, au tumebadilisha jina tu halafu huku ndani tunafanya yale yale? Kina mama lazima muwe makini katika hili. Kiamua kurekebisha, rekebisheni kisawasawa. Ikiwezekana mashehe washirikisheni kwamba sisi kwenye jambo letu la kumfundisha mtoto wetu kuna moja, mbili, tatu tumepanga tufanye vitu hivi, hebu tuambieni hapa lipi linafaa, lipi halifai. Mashehe wawachambulie kwamba hili ondoeni, ili rekebisheni hivi, ili mkifanya kitu kwamba mkisema mmekirekebisha kiwe kimerekebishwa kweli. Lakini utakuta sijui huku Kigoma, lakini huko tunakotoka hizo kicheni mada hizo, ukifika labda kitu kinacholeta tofauti ni hiyo mada, kwamba kuna mama atakuja ambaye anajua jua aya na hadithi, atazungumza, akimaliza huyo yale yote yanayofanywa kule kwenye kitchen party atafanywa hapo. Tumetengeneza nini? Tumerekebisha kitu gani? Utakuta wanawake wa Kiislamu wanafuata sunna, wanahuisha sunna ya kupiga dufu kwenye ndoa. Safi kabisa. Lakini dufu hili linapigwaje? Dufu linapigwa mbele ya wanaume wakati mwingine. Maspika yanaunguruma, sauti za kina dada zinatoka huko. Sasa mmejificha, wengine tena mmeingia kwenye sijui mmejifungia, lakini sauti zote ziko nje. Sasa mmejificha kitu gani? Haya mambo yanatakiwa kurekebishwa. Haya ndio yanapandikiza mimea michafu kwenye ndoa za wadogo zetu. Akina mama, kaeni chini mvirekebishe hivi vitu. Washirikisheni mashehe katika kurekebisha hivi vitu, ili watu waovu wakati mwingine wanaanzisha vitu vina msingi mzuri, lakini wanavyovifanya wanavifanya kiovuovu. Kwa hiyo nyinyi natakiwa mrekebishe tu ule msingi uwe msingi sahihi, msingi ambao unakubalika katika dini. Kwa hiyo ni kurekebisha, urekebishaji ambao ni sahihi. Tukifanya kitu tufanye kitu ambacho kweli mtu akikiangalia anajua hapa kuna Uislamu, hiki ni tofauti na kile, lakini sio tofauti majina. Majina hayana tatizo. Hata kina mama mkibakisha jina la kitchen party, tatizo ni nini? Iwe kitchen party lakini inafanyika Kiislamu. Binti anapewa misingi ya Kiislamu ya namna kuishi kwenye ndoa yake. Na kina mama vitu vyote mnavyofanya mnavifanya katika utaratibu wa dini jinsi unavyoeleza. Hakuna tatizo la majina. Lakini unabadilisha jina, unaondoa kitchen party, unaweka kitchen mada, unaweka kitchen dufu, alafu mambo ni yale yale ya kitchen party, hakuna, hujafanya kitu. Mimi naomba niishie hapa, nisizungumze mengi sana, lakini cha msingi ni kwamba ambacho nataka tutoke nacho, ndoa zetu zinahitaji kupaliliwa, yale mapenzi yaliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaendelee kudumu, kwa sababu tumepewa ofa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapooana tu Mwenyezi Mungu anaweka wajala bainakum mawaddatan wa rahma. Mwenyezi Mungu huweka mapenzi na kuoneana huruma pale watu wanapooana. Sasa yale mapenzi na kuoneana huruma yanatakiwa yakuzwe, yalelewe, yasivurugwe yakaisha, ili ndoa zetu ziendelee kudumu. Mara nyingi ndoa zetu mwanzo mwanzo zinakuda fulani, haya yote yanaisha. Kwa sababu gani? Yale mapenzi mlioingia nayo kwenye ndoa mliyaacha yakanyauka mpaka yakafa.
Yakishakufa sasa mnaishi nyinyi kwa nyinyi tu sasa. Kwa hiyo ndio mara kutukanana, kupigana, mapenzi yale hayapo. Lakini yale mapenzi lau yatapaliliwa, yatamwagiliwa maji vizuri, yakaendelea kukua, basi inshallah ndoa zitakuwa katika hali hiyo hiyo. Kila siku kila mmoja anamuona mwenzake ni mpya. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe maisha mazuri kwenye ndoa zetu. Wale ambao Mwenyezi Mungu bado hajawapa ndoa, basi Mwenyezi Mungu awape ndoa, na wale ambao ndoa zao zilivunjika kwa sababu moja ama nyingine, Mwenyezi Mungu awarudishe kwenye ndoa, na ndoa ziwe za kheri, ziwe zenye baraka, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki katika mambo yetu yote. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.